Soma na yeye kole kikaenda ushago kina hata kazi, nikakitoa ushago na pesa yangu mwenyewe nikamleta Nairobi. Alafu hiki kisichana kinakuja na kitrust na everything, like everything, alafu kinanibia mtu.
Aje?
Okay, Raf, ilikuwa hivi. Unaona udem ajui kumaintain mtu wake, unaona? Wewe utatoka, utakuwaje tukitoka job unakaa unalala. Mimi napikia mtu wako, nafanya kila kitu, na prepare, namfulia nguo. Unajua anavaanga aje?
Wewe hata ni kama anakulipanga wewe, kupanua tu mguu ndo kazi yako, hivi tu ndo kazi yako, hii ndo kazi yako.
Hiyo kupanua mguu ndiye anapenda. Wewe unajua kwanza unaniwestia time sahii nafaa nakuwa nikimpe service.
Kwenda huko we, huyu msichana ananiambia nini wewe?
Wewe unajua nafaa kumpe service sahii, ananingojea, unaniwestia time.
Huyu msichana ananiambia nini?
Umenitia hapa ya nini?
Huyu msichana ananiambia nini? Unajua mimi naweza kukubomoa wewe.
Umenitia hapa ya nini? Nibomoe.
Service.
Mimi naweza kukubomoa.
Ona venye wewe unajua unafuata na wanaume wangapi ndio ni decide kukuwa na bwana wako?
Kwa sababu wewe ni mcheap.
Mwenye mtu unaita bwana wako na si wako ni wangu.
Vitu cheap ndo ziufuatwa.
Ati vitu cheap ndio hufuatwa.
Vitu zina Fei nilikuchukua kama sister yangu. As a friend tulikuwa tuna share like everything. Hatujai fichana kitu yoyote. As a friend ulikuanga akikutobolea siri yangu before hata umake a step of hiyo decision ya kudoze na yeye. Fei kama beshte yangu mi nilikuwa nategemea at least hata ungekuja uniambie, by the way your husband hapendi venye unaingia, hapendi venye hizi vitu zote. Fei singerekebisha, ilikuwa tu ifikie hapa Fei. Ilikuwa tu ifikie hapa. Si ungenichanua at least. Masista si ni kuchanuana.
No, it's a family issue, unaona?
Eh.
So hii ni kitu tulimalizia kwa familia, so sijui wewe ni nani na unajaribu kuingilia familia yangu.
Okay.
Kwanza nikuulize,
Na how about, okay, sawa. Na Fei, who is Fei?
ngoja ngoja nikuulize swali. Koja, Sharon amefikaje hapo na huyo Fei?
Hello guys. Ni Raf na leo bado tuko na Fei na Sharon. Tumecome up na something, okay, nimesikia something yenye inaendelea off camera, nikaamua tu acha tujaribu kueleza pia nyinyi, kushoot live kwanza muone pia nyinyi, mtupee pia advice chenye itaendelea ama vile tunaweza saidia Sharon, manake anasema ako na mtoto mdogo na kwa sister yake, hatujui place ako hapo kwa sister yake, kama sister yake pia ako na familia. Unajua mahali kuna familia pia huwezi kaa hapo milele ama ukaa hapo ama 2 months na pia uko na mtoto mdogo, huo ni mzigo. So tunajaribu vile tunaweza msaidia, either ajue vile mtoto yake atasaidika ama vile atarudiana na bwanake. So Sharon, what is your, okay, wewe unaamuaje sasa tuseme?
Mimi kusema tu kweli, the only kitu naweza tu sema ni hata kama venye nilisema niko na kazi, yes naweza manage mtoto, lakini as unajua huyu mtoto si akukuja, si mimi ndo nilimleta tu. Mimi nasema mimi kurudi sitarudi, but mwanaume huyu waki Baba Ryan, even though alikosea, alifanya nini, ni between us, but si between yeye na mtoto. Aendelee tu majukumu yake kama kawaida na mtoto. That's the only thing naweza sema mimi.
Yeah, kwa sababu mtoi anahitaji baba pia, ile love ya mzee ya baba, si ndio? Hata kama atakuwa, lakini atajua, atakuuliza baba ako wapi. Na Fei, wewe tuseme bado still una stick kwa bwanake Sharon.
Bado nampenda mimi, siwezi mwacha.
Don't you see ako na mtoto mdogo na mtoi pia at least uhurumie ako katoto.
Okay, namhurumia ndio. Sasa venye Sharon amesema anataka achukue responsibilities peke yake. Sina shida nayo, so long as warudiani.
Sasa wewe tuseme bwanake amekubali kukuchukua na achukue mtoto, wewe utakaa na mtoto wake?
Naweza kaa naye nikifikiria vizuri.
Na saizi vile saizi wamsikizana na mamake mtoto, sasa mtoto wake utakaa naye aje?
Okay, siwezi ingiza mtoto kwa hiyo conflict. Niko na shida na mama yake, si ndio? Mtoto ni Mungu alileta, si mimi. Na mimi siwezi decide. Na kaa tu naye poa kama mtoto wangu.
Sasa Sharon, utaamua aje? Juu huyu naye bado anasema sijui anapenda bwana wake. Sasa utafanya aje sasa?
Huyu Vile mi nakumbuka nikikuambia bwanangu alikuwa anashindanga amenifuata na hadi wa saa hii, hata saa hii ameshani text. Ati please just think about the family, oh please. Mi kenye naeza suggest saa hii ni tucall tu huyo bwana yetu juu saa hii si ashakuwa wetu. Even though mi nimejitoa kabisa, asikie msimamo wa huyo mtu. Labda pia yeye anachezewa hapa kama venye mimi niko. Maybe tuko on the same line na haoni.
Okay. Tutamcall bwanako tusikie maneno yake. Lakini vile ulitoa huyu, vile ni nini ilikuingilia akili, unajua huyu amekuja kuharibu familia yako after 5 years umekaa kwa ndoa. Ni nini ilikuingilia akili mpaka ukaamua tu kutoa huyu nyumbani umlete kwako? Ni nini ilifanya? Nini shida iko wapi? Juu sasa ona kama ungefanya hivyo unajua huyu ungekuwa na hizi shida zote. Ni rafiki umeleta kwa nyumba akakuharibia nyumba yako. Rafiki mwenye hata si wa familia yako. Nini ilifanya mpaka ukafikiria kuleta mtu kama huyu?
Raf, hata wewe unajua tu binadamu ni binadamu. Hauwezi ona rafiki yako anateseka na wewe uko na hiyo uwezo. Mimi niliona akikaa nyumbani opportunities hazitampatia huko na ziko huku Nairobi. So mi as kaa beshte yake nikaonelea tu juu anashinda, oh, ni unamtumia hii, unamtumia hii, nikaona
Alipokuwa ushago bado ulikuwa unamtumia kitu?
unamtumia tu maintenance, unamtumia, unamtumia. Haina haja mzazi akusomeshe, pia yeye hana venye anaweza kukusaidia. Pia mimi huku niko na familia inanihitaji, niko na yangu na yangu yangu. Unaelewa? So ilibidi mimi nimtumie, nikamwambia instead of hii yote, acha nikutumie fare, utafanya ukikaakaa hapa kwangu hadi kazi ipatikane. Juu mi niko na nyumba kubwa, at least hatutafinyana, utatoshea room yako, utakuwa na your own privacy. Kazi ikipatikana nitakuita. Raf. The full month ikaisha, yes, sikusikia anywhere. My friends pia wenye nawajua hawajasikia. Raf, after 3 months nikapata kazi. Nikaambia huyu msichana, juu najua hauna pesa, mimi
So ulipata kazi, okay, ulikuwa unamtafutia kazi, ukapata.
nilikuwa namtafutia kazi nikapata. So nikaambia huyu msichana the only thing zinahitajika huku kwa hiyo kazi yenye nimepata ni aandike tu CV, a convincing CV, na aende apply NHIF na NSSF na akuwe tu na good conduct. Raf. Msichana wenyewe hataki. Mtu ana behave tu sijui, oh, mi nitatoa wapi pesa, na nishamwambia mi ndo nitazitoa. Unaona?
So wewe ndio ulikuwa umlipie hizo process hizo vitu zote?
Hadi nimesema hata nirudishia. Si unaona? Juu yeye ni beshte yangu, yes, but nimemchukua kama sister yangu. Raf, bado mtu hataki. It's like ameshaanza kufeel so comfortable kwa nyumba yangu. Sasa hapo ndio nikaanza kujiuliza like ni nini, mbona huyu msichana sasa siku hizi is like ameanza kuchange, mbona amekuwa so comfortable hivi sana, ni nini nampatia sasa hii kiburi? Like Raf, mimi nilikuwa tu like a helping hand, lakini akanibetray. Unaona venye watu ni wanyama huku nje, Raf.
Ni kweli.
Hata ile msemo wenye wanasemanga kikulacho kinguoni mwako, nimeona si uongo. Kilikuwa hapa hapa tu, Raf, na mimi. By the way, mimi nimekuwa too disappointed kabisa. Kwa sababu huyu msichana nilimchukulia kama sister yangu. Sijaielewa, Raf. Labda tumuulize ni nini mbaya, ni nini ilifanya akachange hivi, ni nini nilimfanyia, labda mi nimewahi mfanyia kitu na hasijui niliwahi mkosea. Aniambie kama mi niliwahi mkosea, ndio maana maybe ni revenge, maybe ni a lesson ananifundisha kitu sijui.
Faye, what happened? Eh? Umekuwa ukisaidiwa na kila kitu, kazi umetafutiwa na bado.
Hakuna. Mi namshukuru, siwezi mwongelelea vibaya, juu alinisaidia by the way, alikuwa ananivalisha, nilikuwa nakula jasho yake, siwezi complain hapo. Mimi sina shida na yeye, unasikia? Mimi nilifanya kupendwa. Maybe bwanake venye alikuwa na complain ati nilikuwa napita pita hivi na leso, oh nini nini. Mimi shida haikukuwa kwangu. Maybe yeye angeuliza bwanake mbona anaweka macho kwangu, At the moment na wako na yeye hapo, unaona? Fault ikukuwa yangu mimi kupendwa. Maybe kuna kitu wako anamfanyia, maybe unaweza pata time yenye bwanake alikuwa anamhitaji, yeye anarudi home, anasema oh nimechoka. But I was there, mimi nilikuwa time yote yenye nataka niko nayo. Hakuna tio kuna place naenda, narudi hivi na hivi kama nimechoka hivi na hivi hakukuwa. Maybe sasa fault ilikuwa yake. Yeye mwenyewe hakujitolea kwa bwanake as a wife, unaona?
Na kwani bwanake yeye alikuwa anakuambia sijui bibi yake hakuwa na, okay, mlikuwa mmekaa na yeye bwanake for some days hizi since atoke hapo kwa nyumba. Lazima kuwe na conversation mnaongea na bwanake kama yeye hayuko.
Okay, bwanake alikuwa na complain that time hakuwa anampea the full time venye yeye alikuwa anataka, unaona? Sasa unajua wanaume venye hukuwa inakuanga oh ati yeye akirudi jioni, babe nimechoka nataka kulala, unasikia? Sasa unaona hakuwa anampea that time na hiyo nini cooperation venye bwanake alikuwa anataka.
So wewe uko unapea bwana wenyewe hiyo time.
Mimi nilikuwa nampea hiyo time.
What happened? Ilikuwaje mpaka bwanake akaanza kukuseduce ama maybe wewe ndio siwezi jua kama wewe ndio ulikuwa unamseduce ama yeye ndio anakuseduce. Ilikuwaje mpaka sasa ikafika at a point ukaanza kulala na bwanake?
Hata sijui hapo nitakwambia nini. Mimi okay, venye yeye alikuwa anasema tunapita pita na leso nini. Maybe bwana yake aliona kuna venye niko enye bibi yake hayuko, unaona? Akakuja akanikatia. Si mimi nikamkubali. So long as ashakuwa mtu wangu lazima nilale na yeye. Juu nimeshajitolea kukuwa mtu wake, ananipea kila kitu nataka. Unaona?
We, umesikia maneno?
Ref, acha nikule. Acha nikuulize Fei, nikwambie kitu Fei. Fei nilikuchukua kama sister yangu. As a friend tulikuwa tuna share like everything. Hatujai fichana kitu yoyote. As a friend ulikuanga hata ulikuanga akikutobolea siri yangu before hata umake a step of hiyo decision ya kudoze na yeye. Fei kama beshte yangu mi nilikuwa nategemea at least hata ungekuja uniambie, by the way, your husband hapendi venye unaingia, hapendi venye hizi vitu zote. Fei singerekebisha, ilikuwa tu ifikie hapa Fei. Ilikuwa tu ifikie hapa. Si ungenichanua at least. Masista si ni kuchanuana.
Masista ni kuchanuana sijakataa. Ukiona Sharon hapa, asijifanye hapa ati ni mzuri. Vile tulikuwa college, kuna vitu alikuwa ananifanyia zenye sikuwa napenda. Mimi nilikuwa na mtu, unasikia? Mimi kukuwa na mtu, yani ni ile ushai kuanga insecure ile yenye beshte yangu sasa. Yeye alikuwa ana get along na mtu wangu sana ile hadi kunishinda. Kila mahali mimi mtu wangu ako, unasikia? Sasa mimi pia nilikuwa jealous. Nilikuwa nasikia vibaya venye kila mahali mtu wangu akienda mahali unasikia ati oh, akinipigia simu ati babe nataka kwenda mahali na tumesikizana Sharon tunaenda na yeye. How would you feel? Ungesikia aje?
Na wewe uko unaenda na yeye.
Na mimi sikuwa naenda. Hey, how would you feel?
So wewe ushaiwapata na Sharon maybe wakifanya kitu mbaya labda?
Okay, sijai wapata kufanya something bad, but ile tu jealous, nilikuwa tu na ile jealous ingine hapo ile yenye au mtu wangu atatoka aje? Akishatoka ati yeye anaenda mahali, ati nasikia anaenda na Sharon mahali na mi nabaki aje? Una suspect, unge suspect nini ingekuwa wewe?
Is it true?
Raf, I won't deny it. Like, Fei, tulikuwa ma friends, mimi, wewe na Jackton. Jackton was our friend too, si ndio? Mkaanza kukuwa na feelings, mkapendana. Fei, hatukukaanga chini ka sisi watatu tukasema, juu something imechange between the two of you, hatufai kuchange friendship yetu. Eh? Fei, unajua tu venye kwa tunafanyanga. Tulikuwa tunaendanga, unaweza enda naye au tunaweza fanya nini. But venye mulianza kudate, Fei, si kuanza kuonyesha some nini distance respect. Si kuanza kuonyesha Fei, mimi surely, aki seriously, unaweza nishuku na Jackton. Mimi sasa nikuibie Jackton Fei. Hata unajua nilikuwa nakwambianga tukiwa shule. Mimi kudate ex. Mimi lazima nimalizane na masomo, nitafute kazi juu najua background yangu, najua mali nimetoka vile kuko. Fei, sikuwa nakwambia mimi ni lazima Fei ni after nimesha succeed kila kitu yenye nimepanga ni ndoa peke yake. Mimi hata unajua hata my husband mwenye amenioa. So unajua hatukudate. Like mimi na dating it's a no.
Sitaki kucheza, sikuwa nataka kuchezea my body. Faith, aki kusema ukweli hivi ndio unaweza niambia. Mimi hata sahii upigie Jackton simu umuulize mimi na yeye kama tumewahi fikiria, tumewahi fanya. Utasikia. Hakuna kitu yenye tumewahi fanya. I swear, Faith, mimi sijai, hiyo sijai kudisrespect to that. Sijawahi.
Sasa hiyo inakujaje tena hiyo mambo na huyo Jackton wako mwenye ulikuwa naye kwa college huko as your boyfriend, imekuwaje mpaka sasa unakuja unaingilia ndoa ya huyu unamharibia?
Azi, mi sikuingililia ndoa yake ati namharibia. Mimi nilipendwa Rafu, unasikia? Na mimi kupendwa si nikamkubali. Juu alikuwa anasema mtu wake hivi na hivi amfanyie hivi na hivi yenyewe unanifanyia. Unaona? Ilikuwa tu hiyo design.
Kupendwa unaweza pendwa tu. Kuna upendo tofauti tofauti. Love ni mingi, love ni tofauti tofauti.
Si uongo.
Kuna kupendwa unapendwa like anakupenda kama rafiki ya bibi yake, anakupenda labda vile una respect, unaona? Lakini sasa hatujui kupenda kwako ni upendo gani? Ama ni upendo ile ya lust tu.
Ya kupendana tu ya kulast. Yenye tulikuwa tumepromisiana forever.
Si ile ya tamaa tu yani.
Si ya tamaa.
Na wewe sasa
Na kama si ya last, mbona si yako hapo, si alichukua kenye inampendeza? Mbona anashinda ananisumbua na simu? Mbona anashinda kunitext, anashinda kunipigia? Mbona ananibembeleza nirudi? Mbona?
ushajua kwamba bwanake bado anamfuatilia.
Mi sijaijua namfuatilia. Although kuna sometimes huwa tunamcall tukiwa na yeye.
No, na yeye huyu mwenyewe personally anakuwa na call.
Huyu hata ni call, ani text, I can't reply her shit. Juu anaongea vibaya, amenikosea na like ananitext tu matusi, ananitext like vitu so
Okay, sasa tuseme anakugombanisha design yenye, okay, tuseme yeye ashachukua bwanako sasa pale ni kama kwake ama ni nini, ama anaona kama unaenda kurudi.
sijui, maybe ni juu ya insecurities, maybe juu anaona ameshinda, like huyo msichana.
Wewe nini mbona unamuongelesha vibaya ama juu unamfanyia hivyo ndio asirudi kule ama
Na hata sitaki arudi, kwani anafaa kurudi kwa bwanangu? Akikuja obvious atatuharibia.
amekuwa bwana, kwani siku tatu tu ashakuwa bwanako?
Huo ni bwanangu.
Okay, so hata tukimcall kwa hivyo anakurecognize kama wife wake. Kwa hivyo si huyu.
Si yeye.
Kwani wewe wazazi wako washamjua ama bado hamja plan hizo vitu zingine?
Washamjua. Si ndio nakwambia tumeplan next month kufanya wedding. Obvious washamjua.
We, naomba tumcall. Naomba tumcall.
Ambia huyo bibi yake akupatie namba yake umcall.
Naomba tumcall manake. Naomba tumcall tusikie vile atasema. Acha kidogo tu ni buy credit. Sawa. Utanipea namba. Hadi umeshika namba yake. So guys, wacha tu call bwanake. Okay, mimi najua kama bwana Sharon, sijui kama bwana, sijimjui kama bwana Fei. So wacha tumcall tujue kweli uko wapi. So vile ulitoka ulimwacha kwa nyumba?
Nilimwacha kwa nyumba.
Sawa. Acha tusikie.
Hello.
Hello.
Yes.
Mambo bro.
Poa sana.
Unaongea na Raf.
Poa poa. Poa mgani?
Raf, tunafanya ni ama an interviewer.
Tunafanya
So niko
tunafanya nini?
Waga na interview tu watu tu kwa street.
Okay, so mimi na interview yako naingilia wapi? Nampiga saa hii nimelala.
Okay, pole manze, pole kwa kusumbua. Niko hapa na warembo wawili.
Ati warembo?
Yeah, mmoja anaitwa Sharon, mwingine anaitwa Fei. Sijui kama unajua usha eh?
Ngoja. Ngoja. Ati umesema Sharon na nani?
Na Fei.
Ah, maji sasa wamefikaje hapo? Kwanza si niliacha Sharon ako kwa sister yake.
Kwa hivyo unajua Sharon vizuri.
Of course, Sharon is my wife. Kuna issue ilitokea kidogo hapo kwa sister yake, so sijui anapatikanaje hapo.
Oh, so she's your wife.
Yeah.
Na okay, issue kidogo, okay, ni kitu gani inaendelea kati yako na yeye ndio atoke aende kwa sister yake?
No, I don't have to explain it. No, it's a family issue. Unaona?
Eh.
So hii ni kitu tulimalizia kwa familia. So sijui wewe ni nani na unajaribu kuingilia familia yangu.
Okay.
Kwanza nikuulize,
Na about, okay, sawa. Na Fei, who is Fei?
ngoja, ngoja nikuulize swali. Ngoja, Sharon amefikaje hapo na huyo Fei?
Acha atakwambia, nimpe simu, nimpe nani kati ya Fei na Sharon, nimpe nani simu sasa?
Okay, I want to talk to my wife, Sharon.
Sharon. Okay, sawa. Nipe naye.
Unasema nini?
Okay, babe, najua mi nakupenda sana.
Hapana. Ungekuwa unanipenda mimi, haungenifanyia kenye umenifanyia.
And no, we can settle this. Just come back home, please.
Hapana. Mi umenikosea, like umenikosea, umenidisrespect, like hapana.
But you know how much I really love you. Please just come back to solve the maneno.
No. Haiwezi solvika. Like unaniambia ni to solve maneno nikuwe like nikuwe na second wife ama juu ushanipatia mke mwenza, like ananiambia hapa, ameshaniambia mna plan wedding next month, like maparents wake wanajua you guys mko pamoja. Unaniambia to solve nini?
No, hiyo story na maparents jua hiyo ni uongo. Ndio nakubali nilikosa. But mimi na Faith na nothing going on now. I just want you back home, please.
Nothing is going on now na mnaishi pamoja.
Yeah,
Like mnakaa sahi pamoja kwa nyumba moja.
no, okay, unaweza,
Kuanzia first mpaka sahi ni siku gani mnakaa pamoja na unasema nothing is going on?
okay, unaweza kuja tukae chini tusolve maneno and tuli tuishi pamoja. Unajua tuko na mtoi mmoja na anafaa apate malezi kwa both parents.
Hapana, kama mambo na mtoi, Mimi nitakwambia mtoto utaendelea kumuona, utaendelea kumshughulikia kama kawaida.
But please, please just come back.
We ni mzazi wake, sijakukataa, sijakataa hiyo right yako. But lakini kusolve things, haiwezi kwa sababu makosa ni ile ile, utarudia tu tena.
Okay, baby, niambie unataka nifanye nini ndio urudi?
Hakuna, mi sioni.
Nataka nikufanyie nini ndio urudi?
Mi sioni kenye tu utanifanyia. Mimi I think hiyo tu ndio decision yetu. Kenye tunaweza kaa chini kuongelelea ni mtoto wetu Ryan. Hiyo ndio kitu tunaweza ongelelea baba Ryan.
Okay, can we meet somewhere? Wawili.
Mimi nitakwambia siku nitakuwa free.
Na naongeaje na yeye sana? Hebu nipe simu.
Okay, utakuwa free man because I mimi
Ah? Okay, bonge.
Hello.
nakumiss sana. Hello?
Hello. Mbona ongei amekata? Hello.
Nimekata.
So unaona hadi venye ako so disrespect huyu msichana aki. Mtu sasa hiyo na venye naongea ni kitu tunajaribu kuongelelea ni family issues. Najua hata si part of this family, ye ni intruder. Acha mimi nikwambie Fei. Umesikia kenye mwanaume wako amekuwa akikwambia, kenye amekuwa akisema. Nikikwambia alikuwa ananishinda amenitext, ananipigia simu, unafikiria nakudanganya. Mimi siwezi kukudanganya. Sijai kudanganya tukiwa college, sijai kudanganya ukiishi hapa, sijai kumistreat. Hata sasa nitakwambia. Yes, nimekuambia a lot nikiwa so inakubalika like unifanyie hivyo alafu nikuwe msoft mbona? Mbona nikuwe msoft kwako?
Siwezi kuwa msoft kwako. Nimekubali, nimekubali basi, hiyo imeenda imeenda. Lakini acha nikwambie, whether you listen or you not. Hii Nairobi, usione hivi, kila mtu atakufurahisha hivi, atakufurahisha hivi. Za ama chapa. Utaachwa hapo, ulie, upige nduru, uhangaike, ni kaa kuibiwa simu town. Hakuna msee atakuangalia, utaangaliwa na wakuache. Hiyo ni the way pia men hukufanyia, nakwambia. Hapa nimekumbuka ni venye nilikuambia. Huyo mwanaume anaweza kupatia ugonjwa. Mi sijui, labda saa hii anaenda na wewe juu alishafungua hiyo kitu, hiyo ni kaa spirit. Ashajifungusha Fei, ataanza kuenda na mwingine huko na mwingine huku, anaweza kuletea ukimwi ama kuletea hizo STIs. Utashinda umejitreat, umejitreat, umejitibu, umejitibu. Kitu ingine, mimi umeona, nilimzalia mtoto ndio huyo, ako na miaka 3. Anafai kuwa hata ameanza kujoin shule. Pia wewe anaweza kukufanya hivyo. Hata yako labda inaweza kuwa worse. Even though sikuombei ikuwe worse. Imagine ujipate sahi uko na twins. Hauna kazi, nyumbani kwenyu kuko venye unajua. Kila mtu anajua kwao venye kukua. Fei, niambie, utafanya nini? Na nimekuambia, mwanaume ni ule ule. Anakuanga wako, hata mi nimeamini anakuanga hiyo ile msemo ya anakuanga wako, mkiwa na yeye. Mimi ni vile ya kutoka, alikuwa tu hapo. Si ati anakuanga wako akiwa ndani, nje anakuanga wa sisi wote. Mimi yangu sasa ili happen different. Alikuwa wangu kwa nyumba, na tena kukua wangu bado tu hapo hapo kwa nyumba. Mi kenye naweza kuambia Fei, we jua tu venye maisha yako utaiweka.
Fei, umesikia vile anaongea. Mimi hata nimeshangaa akisema anataka, mbona haja kuchoose wewe, ana choose Sharon.
Mimi sasa hapo sijui, maybe hajani choose juu venye tuko na yeye hapa. Lakini juu venye nimesikia akisema tio anafaa akuje kwa nyumba, sijui aongee, sijui mnataka kuongea nini? Hakuna kitu mtaongea. Mimi nisikupate kwa ile gate ya nyumba yangu. Nisikupate kwangu in short, juu utapenda.
Wewe hata unajua gate ni how much? Unajua hata gate ni how much? Mnakuanga hata na gate nyumbani kwenu?
Huyo ni husband snatcher. Sasa amekasirika ameenda.
Eish.
Jua sasa kama bwana wako amesikia ni yeye akakata simu.
Ameenda, juu amejua ameshindwa.
So
Niambie. Kama amesikia hiyo sauti yake mbaya ikiongea kakata simu.
kwa hivyo so meaning your husband ako sorry for what he did.
Nani anachezwa? Yeah.
But mbona sasa anaweka msichana kwa nyumba mpaka saizi kama anajua alifanya makosa, si angemfukuza basi huyu?
Hapo wenyewe Raf uko right. Hii story yote yenye ananiambia, oh, I'm sorry, come we talk. Oh, sijui nakupenda, we are a family. Na bado amemweka kwa nyumba.
Hiyo ndio mistake amefanya.
Hiyo ndio the biggest mistake amefanya. Unaona? Anafai pia kukaa chini tu ajiite mkutano mwenyewe like as a man. Kama yeye kichwa ya nyumba, kenye anafanya ni right ama ni wrong. Mimi si ati kikaragosi ama mi ni chuma tu hapo inakuanga imetulia like niko tu like ako ready kuniumiza. Kenye amefanya hapana.
Sawa, mimi sina maoni. Mimi uzuri niko na namba yake na namba yako niko nayo. So in case of anything imehappen, maybe kama kuna shida kubwa, maanake umesema uko kwa sister yako.
Sahii niko kwa sister yangu.
Sister yako ako peke yake, ni sister mkubwa ama
Yani sister yangu mkubwa like
ako na familia ama bado ana?
ako na hazi na ako na watoto watatu.
Sasa unaona hapo huwezi kaa, huwezi sema sasa unaishi kwa auntie yako, kwa huyo sister yako.
Siwezi kaa hapo juu si you know, he, naeza kaa kaa hapo pia waanze kukosana, ikuwe shida ni sister yako ame overstay. We never know, yani mtu hajuangi kenye inaeza happen, hapo siwezi kaa milele.
Okay. Sasa wacha tutajua vile tutakusaidia. Wewe utaenda tu, tutarudi kwa sis. Tujaribu kuongea na huyu mzee, baba mtoto wako, kama atoe yule msichana kwa nyumba, kama anataka things zirudi sawa, Atoe mtoto kwa nyumba bana, maana sasa huwezi enda mahali pengine, si uko na job? Na unafaa kuwa unaenda job daily, si ndio?
Eh, niko na job.
Na sasa huwezi acha pia mtoto wako kwa sister yako, sister yako pia obvious tu ako busy.
Yeah, pia anaenda kazi.
Unaona?
Kazi yake anaenda kazi.
Ndio kuna daycare, lakini sasa hata kama hiyo daycare si poa, unaenda job bado kuna stress za nyumbani, unaona? So tunataka tu tuongee na mzee, tujue vile tutaweza kufix hii maneno, si ndio?
Ni sawa.
Sawa, we will call you things zikiwa wewe utatuambia vile yeye amekwambia saizi tu uende home muongee, usiende hapo kwanza. Wacha yeye ndo akuje kwa sisi.
Yeah, siwezi enda.
Usiende pale. Vile huyu ametoka hapa anasema usifike pale, usiende hapo kwanza. Wacha yeye ndo akuje kwa sizi yako, si ndio?
Siwezi wapatia hiyo nini, hiyo enjoyment ya kuniona hapo, siwezi.
Yeah, usijaribu kwenda kwanza, acha yeye ndo akam huko kwenu. Akikam kwa sizi yako you can call me, mimi pia nikuje. Tumsikize, niweze kumuona, niweze kumwambia chenye anafanya si poa, si ndio? So yeah, guys, thank you so much for watching. Keep subscribing. Road to 20K subscribers. Thank you.